Auntie Angela, mimi nafurahia kwamba kesho nitamwona mama yangu. Natamani hiyo siku iweze kufika kwa haraka. Natamani masaa yaweze kwenda mbio. Ni katika kitu nimekuwa nikikiomba kila wakati. Katika siku zangu zote za kuzaliwa, nilitamani mama yangu aweze kuwa pamoja na mimi. Nilitamani niweze kukaa naye na kuzungumza naye. Nilitamani kufurahia naye kama wengine wanavyofurahia na mama zao. Auntie Angela, nikikuangalia wewe na Amaa, jinsi ambavyo unavyompenda Amaa, natamani mama yangu angekuwa hivyo.
Ninachokitamani mimi ni bibi yako aweze kuinuka pale kitandani. Hicho tu ndo ninachokitamani. Huyo mama yako ambaye alikuacha pindi ulipozaliwa, wala hakujali kuhusiana na kitu chochote, hakujua nepi unayovaa wala mapampas utakayotumia wala maziwa utakayonyonya wala chakula utakachokula. Aliamua kuondoka na kuyaanza maisha yake mapya kana kwamba ana mtoto. Unafikiri atafanya mabadiliko yoyote sasa hivi? Angalia usikute unafurahia ikawa ni uchungu kwako zaidi.
Auntie Angela, kwa nini unasema maneno hayo? Yawezekana labda ana sababu. Kwa nini tusimpe nafasi ya kumsikiliza? Kama ameamua kuja wakati huu, maana yake ni kwamba ana sababu. Auntie Angela, wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanajua ni kwa namna gani nilikuwa natamani niweze kukutana na mama yangu, niweze kupata maswali ya majibu yangu katika akili yangu. Lakini pia natamani kuweza kupata upendo wa mama. Japo bibi yangu amekuwa kila kitu katika maisha yangu, sikatai, lakini pia mama ni muhimu.
Yaani unaposema hivyo ni kana kwamba Maria alikuwa hangaiki kukutunza. Unajua ni kwa kiasi gani ambapo Maria amehangaika kukutunza? Amepambana na kuteseka na wewe kwa kila kitu alichokipata. Wakati mwingine Maria alikuwa hawezi kununua hata ndala ya kutembelea, anaokota na kuungaunga. Lakini wewe hulioni hilo? Unakuja kumtafuta mama yako ambaye hajakugharamia kitu chochote. Kweli nyinyi watoto huwa mnakosa shukrani. Bora Maria amke.
Umenielewa vibaya Auntie Angela. Mimi nampenda bibi yangu, na wewe ni mmoja kati ya watu wanaojua siwezi kuishi bila bibi yangu. Lakini hiyo haimaanishi mimi niache kumjua mama yangu.
Kijana wangu, usimchukulie mama yako kwa ubaya. Mama yako anapenda kujua kama maendeleo yako, na usione kwa sababu anakupigia kelele kwamba unakaa nje muda mrefu. Ni kwa sababu hakuzoea wewe kuweza kukaa nje kwa wakati wote huo. Naomba umsamehe sana, anapitia changamoto nyingi. Unajua matatizo yake, na pia unajua kwamba ana stress zilizopitiliza. Usimfanye akaendelea kuwaza namna hiyo. Kuwa karibu na mama yako, mwonyeshe upendo anaotaka kuupata.
Baba, wewe unajua ni kwa kiasi gani ambacho nampenda mama, lakini mama amewahi kunipa nafasi mimi ya kuweza kuishi maisha ninayoyataka. Kila mahali amekuwa ni pingamizi kwangu. Nikija na rafiki huyu amtaki, nikija na rafiki yule amtaki. Wewe unategemea baba mimi nitaishije? Mimi ni mtoto wa kiume, mtu mzima mwenye maamuzi. Wewe maamuzi yako kila wakati mtu akiwa anayapangua, wewe unajisikiaje? Angalau basi ningekuwa nimefanya kitu kibaya. Sijafanya kitu kibaya, lakini mama anaakti kama nimeua.
Nakuelewa kijana wangu, na haipasi kuwa namna hiyo. Inabidi hapa nyumbani muishi kwa upendo, kupendana. Kijana wangu, naomba nisamehe mimi kwa niaba ya mama yako, lakini pia mimi nadhani ni mapenzi yaliyopitiliza. Hebu angalia kwa jicho hilo, utaona jinsi ambavyo mama yako anavyokupenda. Sisemi kwamba namtetea kwa vitendo anavyovifanya, hapana. Najua anakosea, inabidi akupatie uhuru, lakini ni upendo uliopitiliza kwa kijana wake.
Upendo uliopitiliza upi dada? Upi? Mimi sioni kama ni upendo uliopitiliza. Naona ni kama mwanamke ambaye yuko obsessed na kitu. Labda kama kuna kitu mnanificha hapa, mnanizunguka. Baba, hebu jaribu kukaa na mke wako uongee naye. Mimi sio mtoto mdogo na uwezo wa kuchagua rafiki yoyote ninayemtaka, na hivyo anavyotaka siwezi kufanya. Siwezi kumwacha Shakira katika matatizo. Ni mpaka aweze kukamilisha lengo la kumpata mama yake. Na sio hapo tu, sitoishia hapo. Nitaendelea kuwa rafiki na yeye daima, kwa sababu pale ndipo ninapopata amani ya moyo.
Nakuelewa kijana wangu, huna haja ya kunielezea hayo.
Naona sasa ndo umeona muda sahihi wa kuja nyumbani kwako, Kaizam. Mimi nimekuwa nikifanya kazi katika ile kampuni usiku na mchana kwa ajili ya familia yetu. Nimekuwa nikifanya kazi ili kuweza kuichukua title kwa baba yako. Unajua kwa Namna gani ambavyo babako hakuamini? Kama wote hatotuamini, atamwamini nani? Maana yake atamwamini mtoto wake yule wa kiume mwingine atakapomkabidhi mali zote. Sisi tutaishije? Tutaishi maisha ya manyanyaso. Unatoka kwenda kufanya umalaya, unatoka kwenda kuhangaika na mwanamke ambaye hatakusaidia kitu chochote, badala ya kupambana kama baba katika familia yako. Hebu nikwambie kitu wewe mwanamke, unajua kabisa mimi sijawahi kukupenda, na licha ya wewe kuwa na mtoto wangu Paula, haimaanishi kwamba wewe ni mtu ambaye nakupenda ama nilitamani kuishi na wewe. Baba yangu ndo tatizo la maisha yangu. Baba yangu ndo sababu ya mimi kutokuwa na furaha. Unajua kwa kiasi gani ambavyo nampenda yule mwanamke Janet, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kulipinga hilo. Sikuwahi kukupenda, sikuwahi kukuhitaji, lakini baba yangu alinilazimishia wewe kwa sababu ulikaa karibu na baba yangu na kumlaghai. Yaani unasubutu kabisa kufungua mdomo wako, badala ungekuwa ni muda wa kukaa na kusema asante mke wangu, umetenda miujiza. Baba yangu angalau hata ana imani na mimi hata kidogo. Unakaa hapa unanilaumu. Kaiza, umewahi kuifanya nini katika haya maisha yetu? Upendo umekusaidia nini? Umempenda huyo Janet, umefika naye wapi? Mbona hakuwa mke wako? Mbona ukuoa? Ulishindwa kumkatalia babako? Ni kwa sababu unahitaji mali za baba yako, na ndiyo maana ukakubaliana na baba yako. Mimi ni mke wako na Paula ni mtoto wako, na hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kututenganisha. Sasa kwa sababu wewe umedili sana na baba yangu na kukaa karibu na baba yangu, upendo anaokupatia unakutosha. Usije ukaniambia mimi habari za familia. Mimi ni mwanaume, najua namna gani ya kuweza kuilinda na kumjali mtoto wangu. Sina familia mimi, nina mtoto ambaye nampenda. Ametoka wapi sijui, lakini nina mwanamke ambaye nampenda kuliko kitu chochote, na si mwingine ni Janet. Usije ukaota hata siku moja, hata kama umelala mchana, kwamba mimi nakupenda. Haitawahi tokea. Yaani Alan, na wewe umekuja ukakaa huku nyumbani, yaani nikajua kama hakuna mtu. Sema uzuri ni kwamba nilikuona ukiwa unapandisha ngazi. Tatizo ni nini? Mbona umekaa namna hiyo kwa unyonge? Una shida gani wewe? Zungumza na mimi, nitakusaidia. Najua wakati mwingine mambo huwa yanawazidia, lakini utakapopata mtu wa kuzungumza naye, nadhani itakuwa ni vizuri zaidi, si ndio? Mama, kunisaidia itakuwa ni vigumu mama yangu. Kiukweli mimi nilimpenda yule msichana anaitwa Shakira. Unajua ana akili nyingi sana, lakini mama ni kama vile yule msichana haniweki karibu na yeye. Nimekaa hapa najiuliza, tatizo ni nini? Nina kila kitu na ninaweza kuifanya kazi vizuri, na pia ninajituma katika kazi. Ina maana mama haoni juhudi zangu? Ina maana mimi sitoshi kuwa mume wa Shakira? Kwa nini hajapendezwa na mimi? Sasa mwanangu, ukiniambia hivyo, sasa mimi nitakuelewaje? Mwanaume wa kweli anatakiwa apambane katika kitu ambacho anachokipenda, na sio kukaa hapo na kuanza kuhuzunika ama kulia. Haitokusaidia kitu chochote mwanangu. Unachotakiwa ni kwenda kumwonyesha kama kweli unampenda. Sisi wanawake tunapendezwa na vitu vidogo vidogo, namna unavyomjali mtu, vitu unavyomfanyia vinaweza visiwe ni vikubwa, vikawa ni vidogo, lakini vikaleta maana katika maisha yake. Mimi nakuelewa mama, nakuelewa vizuri kabisa hicho unachokisema, lakini unamwona huyu hapa amekaa katika maisha ya Shakira, yani hata ampi pumzi ya mimi kuweza kujipenyeza. Kila ninapokuwa karibu na yeye nashangaa dakika 5 Arthur huyu hapa. Sijui kwa nini hawezi kutulia. Ana Paula ambaye anampenda sana. Sijui kwa nini hawezi kuona upendo wa Paula. Anaenda kukimbilia kwa mwanamke ambaye mimi nampenda na naona maisha yake yakiwa mazuri mikononi mwangu. Alan, hutakiwi kukata tamaa. Ni kumweka karibu na wewe, nadhani atakuelewa.
Leo ni siku muhimu sana Arthur, lakini sijui kama nafanya kitu sahihi. Nilipokuwa naondoka, huwezi kuamini hata Auntie Angela alikuwa niangalie usoni. Ni kama vile naenda kufanya uhalifu. Sijapendezwa kabisa. Najua iwapo Auntie Angela akifurahia, maana yake hata bibi yangu pia atafurahia. Sijui niko sahihi ama siko sahihi, lakini ninachotaka ni kumuona tu mama yangu. Labda nafsi yangu itaridhika kumjua mama yangu.
Hutakiwi kuyawaza hayo Shakira. Unachotakiwa kukifanya ni kuweza kukamilisha lile lengo ambalo ulikuwa umelipanga katika akili yako. Mimi sidhani kama bibi yako anaweza kukasirika. Namwelewa anti yako akikasirika, kwa sababu kwa mazingira ambayo mama yako aliondoka akakuacha ukiwa mdogo, kwa kweli yanatatanisha. Hakuna mzazi mwenye upendo na mwanaye aliyemzaa anaweza kumfanyia hivyo. Kwa hiyo mimi nawaelewa, ila wewe fanya kile ambacho kiko ndani ya moyo wako na kiona ni sahihi.
Arthur, ni kweli unayoyasema, lakini je, iwapo mama yangu akinikataa tena, nitavunjika moyo wangu na kusikia maumivu makubwa. Ina maana nitakuwa ninakataliwa tena kwa mara nyingine. Arthur, yawezekana ndio uoga ambao Aunt Angela anao, kwa sababu hata mimi nimejiuliza swali, iwapo mtu alinitelekeza nikiwa mchanga kabisa, anawezaje kunikubali katika utu uzima huu?
Hebu acha kujiuliza maswali mengi Shakira. Bado kidogo tu tutapata majibu ya maswali yote hayo unayoyataka. Mimi nimeshakwambia niko pamoja na wewe na sitokuacha. Nitakusapoti na hakika kila kitu kitakuwa sawa pindi utakapomaliza kuonana na mama yako. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo, wala hakuna kitu kitakachoharibika. Kila kitu kitaenda vizuri kabisa.
Nashukuru kwa kuwa na mimi Arthur, asante sana. Kama si wewe, sijui kama ningeweza kulifanikisha hili.
Najua Mama Arthur umekuwa ukinishtumu katika kila kitu ambacho kinachotokea katika maisha ya Arthur, lakini usijue angalau mimi nilikuwa namlinda. Unajua Arthur anaenda wapi sasa hivi? Arthur yuko huko huko Uswahilini, yaani sehemu ambazo ni hatarishi, wanaweza wakamwibia hata vifaa alivyobeba, lakini ajali. Unajua ni kwa sababu gani? Amekutana na yule mwanamke ambaye anayemtumia, mwanamke ambaye hajali hisia za Arthur. Anachojali yeye ni kitu ambacho anachokipata. Hiyo huyo ndo ambaye ungetakiwa umwogope zaidi na sio mimi. Paula, sikatai na hicho unachokizungumza, lakini hilo nitalithibiti. Nimesikia kuna msichana ambaye anaitwa Shakira, anapenda kukaa karibu sana na Arthur, anapenda kumpotezea muda wake mwanangu, anamshindisha katika vitu ambavyo havina msingi. Sasa mimi nimeshalipata hilo, nitamtafuta huyo msichana na kumkanya kabisa kukaa karibu na Arthur. Lakini wewe ulichoniuzi ni kwenda kumweka Arthur usiku wa manane katika mabaa ya pombe. Arthur sio mnywaji wa pombe, unataka aanze kulewa pombe alafu mimi nitaenda wapi? Anti Pendo, najua kwamba nilikuuzi, lakini usisahau kwamba mimi nampenda Arthur kwa moyo wangu wote. Arthur ni mtu ambaye wa karibu na moyo wangu. Unajua sitoweza kumdhuru wala kumfanyia kitu chochote kibaya. Sijui ni kwa sababu gani ulikuwa unanihisi mimi kama naweza nikamuumiza Arthur. Mimi siwezi kufanya hivyo, bali mimi huwa namlinda Arthur na kila aina changamoto ambayo itataka kumtokea, mimi huwa nakuwepo pale kama kinga yake. Huku alipo sasa hivi, unajua ni nini kinachoendelea katika maisha yake? Wako wanakazana kumtafuta mamake na yule Shakira. Je, kama mamake na huyo Shakira ni mhalifu? Kama kweli unampenda Arthur, ungeweza kumlinda kutokana na huyo msichana mbaya. Huyo msichana si wewe ulimleta katika maisha yenu, ama ni nani mwingine? Kama sio wewe ulimleta katika maisha yenu, leo hii angemjua Arthur. Hebu angalia namna gani ambavyo unavyonipotezea kijana wangu. Hata wewe unatakiwa ufanye juhudi za kumrejesha. Nimekuwa nikigombana na Arthur kila siku ili aweze kurejea katika mikono yangu. Naona huku tunakoelekea mambo yatakuwa magumu zaidi, kwa sababu hata mmoja hatakuwa karibu na kijana wangu. Sijui niseme nini Anti Pendo. Mimi nimekuja kwa lengo la kukusaidia, lakini unaonekana hutaki kusaidika. Unaonekana umeshafanya maamuzi yako. Hivi mama, ulisema kwamba una kitu ambacho kinaweza kumfanya huyu Lisa akaondoka katika maisha yetu. Ni kitu gani hicho mama? Unasubiria mpaka lini uweze kukitumia? Kwa sababu mimi nimeshamchoka huyu mwanamke, na kabisa baba anavyoendelea kunisisitizia ndivyo anavyoendelea kuniuzi, kwa sababu mimi sitaki kuwa karibu na Lisa. Sitaki kuweza kuongeza mtoto mwingine na mwanamke nisiyempenda. Huyo alitokea na nimempokea kwa mikono miwili, lakini mwingine sitaki. Unafikiri hiyo siri ningeweza kutoa tukiwa sisi tu watatu? Hapana. Nataka baba yako aweze kurudi safari, na atakaporudi safari ndipo niweze kusema yale ninayotaka kuyasema.
Mwanangu, hebu kuwa mvumilivu, utafurahia, kwa sababu kitu nilichokuwa nacho hata baba yako mwenyewe atashangaa. Hii siri nimeijuaje? Kwa sababu huyo Lisa nahisi kuna maisha ambayo anayaficha, sisi hatuyajui.
Mi nadhani ingekuwa ni vizuri mama ukafanya hilo swala haraka haraka, kwa sababu huyu mwanamke mimi simwelewi kabisa. Nadhani anataka roho yangu, anataka aweze kuniua kabisa, abaki yeye peke yake akiwa anamiliki kila kitu. Yaani kila kitu tutakachokizungumza ni baba yako, baba yako, kwa sababu ameweza kumshika mzee, anafikiri kwamba anaweza kumshika na mtu mwingine yote. Siwezi kuruhusu kitu kama hichi. Huu ni upuuzi wa hali ya juu, siwezi kukubaliana nao hata kidogo.
Wewe mwenyewe unamjua baba yako, bila kupewa vithibitisho ambavyo vina maana hatoweza kukubali kuweza kumweka Lisa pembeni. Lakini mimi nataka baba yako aweze kukuamini zaidi kuliko anavyomwamini Lisa, kwa sababu Lisa sio mtoto wake, bali wewe ni mtoto wake na unampenda. Huwezi kumtendea baba yako ubaya. Huyu Lisa hatumjui kiundani hivyo, amekuja tu na kuanza kung'ang'ana na baba yako. Kila kitu yuko na baba yako, hatujui mipango yake ni ipi.
Mipango gani tena mama? Mipango yake ni kurithi mali. Wewe unamwona na kitu kingine chochote hapa?
Hilo halitowezekana, labda niwe nimekufa.